Taasisi ya hisani ya mwanamitindo nyota Flaviana Matata ya Flaviana Matata Foundation imezindua rasmi mradi unaojulikana kama Back to School kwa ajili ya kusaidia elimu kwa wanafunzi waliopo katika mazingira magumu. Kupitia mradi huu, taasisi hii imelenga kuwafikia wanafunzi 2500 ambapo watagawiwa vifaa mbalimbali vya kusaidia katika masomo yao ikiwemo madaftari pamoja na kalamu zinazotengenezwa na taasisi hii. Mradi huu ni sehemu ya mchango wa mwanamitindo huyu ambaye amefanikiwa kuipeperusha vyema bendera ya Tanzania katika anga za kimataifa kupitia fani yake hiyo ya mitindo. Mwigizaji wa filamu wa kimataifa Lupita Nyong'o ambaye ni raia wa Kenya ameshinda tuzo ya mwigizaji bora msaidizi na kuwapiku nyota kadhaa kwenye kinyang'anyiro cha tuzo za Critics' Choice huko majuu. Akiongea mara baada ya kutoa tuzo hiyo, Lupita ameidedicate tuzo hiyo kwa mjomba wake ambaye alikuwa akipenda kumwangalia kila anapoigiza, ambaye kwa bahati mbaya hayupo tena duniani kuona mafanikio yake. Mbali na tuzo hiyo, filamu aliyoigiza ya 12 Years a Slave ilishinda tuzo ya heshima katika usiku wa jana pamoja na tuzo ya picha bora, na kama hiyo haitoshi, ilipata tuzo ya wahusika kumudu vyema uhusika wao.
Terrified. I'm so honored to be here, and I just want to thank the BFCA.
Nyota wa muziki Jennifer Lopez J.Lo ameweka wazi kuwa hana mpango wowote wa kuingia katika maisha ya ndoa tena na sasa anaangalia zaidi mapenzi, ambapo mwanamama huyu amekiri kuwa maisha ya ndoa kwake yamekuwa na changamoto nyingi na magumu kuliko alivyoweza kumudu. Jennifer Lopez ambaye katika maisha yake amekwisha olewa mara tatu na kushindwa kudumu katika ndoa hizo, amesema kuwa sasa anafurahia sana maisha na mpenzi wake Casper Smart ambaye amekuwa msaada mkubwa kwake na kwa watoto wake Amy pamoja na Max. Jennifer amekiri kuwa katika maisha yake hapendi kukaa mpweke bila mpenzi na pia hawezi kuthubutu tena kuhalalisha mahusiano na kuolewa kama alivyokuwa akifanya hapo awali.
Umutima wange ni wewe, umutima wange ni wewe. Hai, Lina hapa. Usiache kuangalia E-Newz ya EATV. Hala 5.
Ni furahi day people, na Hala 5 leo imekaa hivi. They call me Irene Kulwa from Bariadi Simiyu. Namsalimia my mom Christina Matulanya, my sisters Elilumba na Susan, pia my brother John, wote wakiwa Bariadi. Hapana chezea E-Newz, utalala nje. Anasema hivyo, anamalizia kwa kusema Hala 5. Mwingine anasema jina langu ni Omari Hussein. Napenda kuwapa Hala 5 baba na mama yangu akiwa Mbagala, bibi yangu Genevieve akiwa Msimbazi Center, odo wangu mama Angel, dada yangu Rachel, kaka yangu Ruben, dada zangu Sofia na Esther pamoja na mjomba wangu Felix. Anasema anawapenda sana. Anaitwa Donny Dakash, Don Dakash Pound wa TMK Dar es Salaam. Anasema Hala 5 kwa Dominic Nyalifa. Hala. Anasema hala kibao kwa mdogo wangu OBZ Cash, bila kumsahau mke wangu mtarajiwa Jesselina Hauli wa Kitunda Mwanagati. Anamalizia kwa kusema hala 5. Mimi naitwa Justoni Tweve. Natuma salamu kwa kaka yangu anaitwa Castoni Tweve na mama yangu anaitwa Susan Mahenge. Hello. Hi. Naitwa Hidaya, nipo Gairo. Na hapa Hala 5 baba ya Abdul Msita aka King akiwa Gairo na masela wangu Jasmine na Udhaifa. Anasema EATV ni noma. Tafadhali endelea kutuma picha nzuri sana za Hala 5, video fupi pia za matukio ya kiburudani kupitia enews@eatv.tv. Furahia wakati wako wote wa mwisho wa wiki na usiache kuburudika kupitia kutazama East Africa TV. Tunamalizia na video hii kali kabisa. Mimi ni Prudence Gerald. Kwa heri, enjoy your weekend and don't forget to keep Hala 5ing. Bye.
Unaangalia EATV ukiwa na Dominic Nyarifa. Dominic Nyarifa.
Sema.
Hala 5.
Wapi?
Baba.
Hala 5.
Tena.